Na mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga siku ya leo ameweza kutoa msimamo wake kuhusiana na vita vya Palestini na Israeli, huku akiweza kumpiga vita vikali William Ruto na kumtumia ujumbe huu. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ametofautiana na Rais William Ruto kuhusu masuala ya mzozo ya vita kati ya Israeli na Palestina. Akizungumza Jumapili katika kaunti ya Kajiado baada ya kuhudhuria ibada ya kanisani, Raila aliteta kuwa Wapalestina wanastahili kuwa huru na waachiwe mji wao na ukweli unapaswa kuwekwa wazi kuhusu kinachosababisha mzozo huo. Nikimnukuu, tumeomba amani sio tu katika nchi yetu bali hata katika nchi zingine, haswa kile kinachoendelea mashariki ya katikati ya Israeli na Palestina. Hata hivyo, ukweli unapaswa kusemwa kwamba hakuwezi kamwe kuwa na amani katika Israeli hadi raia wa Palestina wapate kile ambacho ni mali yao. Ni lazima wapate kutambuliwa kwa kudumu kuwepo kama watu huru na huru. Hilo ndilo jambo ambalo halisemwi. Watu wanachukua upande. Tumeona baadhi ya rais akienda huko akisimama upande mmoja kulaani upande mwingine. Watu wanauawa, shule zimeharibiwa na wagonjwa hospitalini wamepigwa mabomu. Haya ni masuala ambayo yanafaa kukemewa, alisema bosi huyo wa ODM Raila Odinga, huku akipingana na Ruto. Takriban wiki 2 zilizopita, Rais Ruto alitumia mitandao yake ya kijamii akisema Kenya inaungana na mataifa mengine duniani katika mshikamano na taifa la Israeli dhidi ya Palestina na kulaani bila shaka ugaidi na mashambulizi dhidi ya raia wasio na hatia nchini. Na sasa hivi Raila Odinga amefunguka ya kuwa Palestina wanafaa kuachiliwa huru, huku akimpinga maneno yake William Ruto.